Itafika watu wengi wanakuja hapa.
Vijana katika kaunti ya Mombasa, hasa katika eneo bunge la Nyali, wamehimizwa kutumia vipaji vyao kwa kukumbatia michezo mbalimbali ili kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya na utovu wa nidhamu. Mtaalamu wa masuala ya usalama Abdi Kadir Deko anasema michezo ni njia bora ya kujenga maisha ya vijana, akisisitiza kwamba kila kipaji kina thamani na kinaweza kulipa. Amewataka vijana kutojihusisha na siasa za vurugu au kutumiwa na wanasiasa kwa maslahi yao ya binafsi, bali wajitume ili kujikomboa na kuzikomboa jamii zao. Kwa upande wake, kiongozi wa vijana wa wadi ya Mkomani Edward Okelo amewasihi vijana kuendeleza vipaji vyao, akisema kwamba michezo inaweza kufungua nafasi bora za ajira na maendeleo binafsi. Kauli hizo zilitolewa wakati wa fainali ya mashindano ya michezo mabidili maarufu kama pool table yaliyowakutanisha vijana kutoka mitaa mbalimbali ya kaunti ya Mombasa.
Kitu inaitwa ina kithiri, yani inaleta akili mzuri kwa vijana ya kwamba yani unaweza ongelesha kijana akiwa anacheza pool yake pale, na unamshawishi awachane na mambo ya mihadarati, unamshawishi awachane na mambo ya gangster na mambo ya ulaghai ama mambo ya yani kufanyia mambo ya maovu, yani crime in general.
Changamoto za vijana ni mingi, na ndio maana tumeleta hii pool tournament ili ya kwamba vijana waone ya kwamba through sports wanaweza jimudu kimaisha, yani wapate pesa, wapate, yani through sports wanaweza jiendeleza kwa shughuli mingi za kimaisha.
Ile time ya ile ya vijana kutumia mihadarati nini nini, watu watakuwa na focus na pool, kitu kama hiyo. Alafu pia upande wa pesa, si unajua hiyo pesa yenye itapatikana mtu inaweza mboost kimaisha, yeah.
Kusema kweli, kama vijana wetu wanaweza kuzikuza ama kuwa nayo, ni kitu ambayo inaweza kusaidia hata kwa majumba yetu kuhakikisha kuwa wana maadili mazuri. Maanake vijana wengi wamepotelea huku nje wakiingilia kwa mambo ambayo hayafai na mambo ambayo hayawezi kuwasaidia katika maisha yao.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka Mombasa ndipo nakamilisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN leo hii. Jina langu ni Samamani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Pretty Janet. Jioni njema.